Zamani viwanda hivi vya simenti vilikuwa vikimilikiwa kwa 100% vyote, sehemu kubwa ilikuwa ni mali ya serikali. Wakati wa ubinafsishaji tulibinafsisha Tanga Cement tukapeleka yote private sector. Tulibinafsisha Twiga Cement kwa asilimia yote 100, lakini kule Mbeya Cement tulibakiza. Sasa leo nilikuwa nawachekesha wenzangu nauliza hivi, sijui kwa nini tulibakiza, lakini nafikiri ilikuwa ni jambo zuri tulibakiza. Sasa katika kubakiza kwetu hapa katikati pia kumekuwa na makampuni mengi sana tu ya simenti yaliyoingia ndani ya nchi yetu, ukiacha haya makampuni matatu yaliyokuwa yametangulia mwanzo ambayo nimesema ni Mbeya Cement, Twiga Cement na Tanga Cement. Lakini utaona kuna makampuni makubwa ya kina Dangote, makampuni makubwa ya kina Shiwan, iko Tanga pale iliyokuwa Rino zamani. Una kampuni za size ya kati za kina Kilimanjaro, Camel, Nyati. Kwa hiyo makampuni yamekuwa ni mengi. Na katika makampuni hayo ukiangalia pia kumekuwa na uzalishaji mkubwa sana ulioongezeka. Umeongezeka kwa sababu matumizi ya simenti ni mengi na yatazidi kuwa mengi. Matumizi ya simenti tunayaona kwenye infrastructure, tunayaona kwenye ujenzi wa nyumba, lakini kwa sababu pia population ya Watanzania inakuwa kwa kasi. Tunazungumza Watanzania ambao sasa hivi ni zaidi ya milioni 60, lakini ni population ambayo tunafikiri watu ukiangalia statistics za World Bank na UN population statistics, Tanzania itakuwa katika nchi 10 zenye watu wengi itapofika 2100. Nchi 10 zenye watu wengi duniani. Kwa sasa hivi tuko katika nchi 10 zenye watu wengi Afrika. Nafikiri tuko namba 5 mpaka namba 6 hapo. Population yetu kwa hiyo inazidi kuongezeka. Kwa kama inazidi kuongezeka, mahitaji ya nyumba, mahitaji ya miundombinu nayo yanazidi kuongezeka. Tumekuwa tukiuona uwekezaji wa serikali unaokuwa kila siku. Iwe ni ujenzi wa barabara, yes kuna lami, lakini siku hizi barabara za simenti zipo. Tunaona mwendo kasi kwa kiwango kikubwa inatumia barabara yake ni simenti. Tunaona madaraja ni simenti. Madaraja makubwa yote Busisi wapi ni simenti nalika pale. Julius Nyerere Hydropower kule ilikuwa ni simenti nalika. SGR, yes, reli inakaa juu, lakini reli inakaa juu ya block za simenti. Dodoma maofisi yanajengwa ni simenti. Kwa hiyo mahitaji ya simenti ni makubwa sana. Leo hii kiwanda hiki soko lake kwa sababu hakijawekezwa kwa muda mrefu, uwekezaji mkubwa sana, soko letu limeshuka. Leo tuna 6% au 7% ya soko zima. Kwa hiyo tumekaa kama wanahisa tukasema tunataka tufanye nini. Lakini pili, na serikali nao tunajiuliza kwamba tunakuwa na stake gani kwenye cement. Kwa sababu leo huwezi kwenda tena ukamwambia Tanga Cement niende ninunue kwenye stock market, unaweza, lakini tunafikiri si vema sana. Ukasema Twiga Cement ukanunue kwenye hisa, tunaona si vema sana. Ukasema unaenda kuanzisha kampuni mpya, tunafikiri si vema sana. Kwa hiyo tukasema pale ambapo tayari tuna uwekezaji ndipo hapo hapo ambapo twende tufanye expansion. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi na kuwa na makubaliano, memorandum of understanding, ya kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya simenti, ya uzalishaji wa simenti kwa kufata muundo tulionao Mbeya.